Eti Paulina, kuna mtu alitaka kuingiza kwenye chama cha kichawi ulikakataa.
Be, eh, mama mkwe.
Ni nani huyo? Mama mkwe alitaka kuingize kwenye chama cha kichawi. Alikwambiaje?
Alikuwa ananiambia hivi, sisi wachawi tukienda kwenye mji ambao una dawa, kuna jiwe fulani ambao tunaingia nalo.
Eh. Eh. Eh.
Tukienda tukirusha lile jiwe likirudi hatuwezi kuingia, lakini likienda tutaingia, maana huo mji hauna dawa.
Alafu akakwambiaje wewe sasa?
Akaniambia hivi tuingie wote kwenye hicho chama. Mimi nikamkataa nikasemaje, tangia nimekuwa kwenye familia yangu sijawahi kuona hilo tukio, siwezi kuingia kwenye hicho chama.
Kabisa.
Eh,
Ni kitu gani alikuwa anakifanya na wewe ukakiona?
alikuwa hafanyi kitu chochote
Ila tu alikwambia kwamba
niingie kwenye hicho chama.
na wewe ukagoma. Ni kitu gani kilisababisha wewe ugome?
Mimi yani nilivyokuwa kwenye familia yangu sikuona kitu kama hicho, na mimi nikamwambia, mimi hata mama yangu angekuwa mchawi, ninge wa kwanza ningemuua au ningemwalikia ukoo niseme kwamba mama yangu ni
Eh. Eh. Yaani wewe ungemuua au ukaalika ukoo mzima
niseme kwamba mama yangu ni mchawi.
useme kwamba mama yako ni mchawi. Yaani mama mkwe alikufuata usiku au ulikuwa mchana?
Alikuwa anapenda kuniambia mchana, muda ambao tumekaa tumemaliza kula, alikuwa anapenda kuniambia hivyo.
Eh. Anakuambia kwamba mwingie kwenye chama
Eh,
na wewe ukagoma kabisa.
eh.
Ulipogoma nini kilianza kutokea?
Nilivyogoma akawa anachonganisha kwa mume wangu mambo, mume wangu anaanza kunipiga, mara mume wangu ananitishia kwamba ataniua, anachukua panga anang'oa, ananiambia hili panga ipo siku ambayo itakuja kukatakata miguu
Eh. Ananoa panga kwamba kuna siku
eh, hili panga itakuja kukatakata miguu yote.
ehe.
Kuna siku hapo baadaye akawa amekaa wakijua kwamba mimi nimo ndani, akawa anapanga hivi. Sasa yule mama mkwe anamwambia mume wangu, anamwambia mwanangu, unanipenda?
Eh.
Yule mwanaume yeye anasema yeye nakupenda, unanipenda kabisa, nikikwambia kitu utafanya? Akasema yeye nitafanya mama. Mimi naondoka kwenda safari, ila nikirudi umkute umepiga Paulina na jembe shamba, mwende shambani umpige Paulina na jembe shambani, umwache afie pale pale, au kama sehemu umpige sehemu mbaya, umfukuze aende kwao, aende kufia kwao. Nilivyosikia
Yaani kwamba
yani, aniambie tuende shambani wote, ehe, aende anipige na ile jembe nifie pale shambani.
we na mme wako ehe,
Kama sio hivyo anipige sehemu mbaya, nirudi niende nyumbani kwetu, niende kufia nyumbani kwetu.
ukafie nyumbani
Sasa nilivyosikia hayo maneno ikabidi niondoke, nikawaacha.
ehe. Yaani wewe uliondoka ondokaje?
Mwanamume aliniambia kwamba twende shambani, mimi nikamwambia mimi naumwa, kwa sababu nilikuwa nimeshasikia kila kitu ambacho anakiongea nikiwa
Yaani tuseme na mwanaume alikuwa amekubali kabisa kwamba anaweza kukuua,
eh maana mamake alimwambia kwamba mwanangu unanipenda, ila akasema yeye nakupenda, kwa chochote ambacho nitakwambia utakubali. Wewe akasema yeye nitakubali. Basi nilivyosikia hayo maneno, kesho yake sasa asubuhi akaniamsha twende shambani. Mimi nikamwambia mimi naumwa. Unaumwa nini? Nikamwambia mimi kichwa kinanisumbua, siwezi kufanyaje kwenda shamba. Akaniambiaje, kwa hiyo uji utaniletea shamba? Nikamwambia yeye nitakuletea. Sasa muda yeye anaenda shambani, mimi huku naondoka.
wakati anaenda na wewe ukakimbia, na toka hapa hajai kupigia
Eh, alikuwa ananipigia simu,
au kumwambia.
sikumwambia kitu chochote.
Ina maana unataka kuniambia mwanae alikuwa anajua kwamba mama ni mchawi?
Eh, kuna sehemu tulienda. Hasa maneno yani alivyokuwa ananipiga huyo mwanaume alikuwa ananipiga ananipiga. Nikawa naenda mkoani na nikaenda mara ya kwanza nilienda Shinyanga, nikakaa Shinyanga nikafanya kazi za ndani. Maana nilikuwa nimeacha watoto. Baadaye majirani wakanipigia simu wakaniambia, je, wana wanateseka, njoo tuangalie watoto.
Eh.
Nikarudi nikaenda. Yule mwanaume akawa tu vizuri, tukaendelea tuna maisha tena. Baadaye mwanamke akageuka tena akaanza kuninyanyasa. Basi rafiki yangu pale akanishauri akaniambia, je, kuna mtaalamu hapa, twende nikupeleke akutengenezee nini dawa ili ukae uangalie watoto wako. Nikaenda, nilipofika pale yule mtaalamu akaniomba kama shilingi 10,000 hivi, akanitengenezea dawa, afu akaniambiaje, rudi uje kesho na kuku.
Eh.
Mimi nilikuwa sina kuku.
Ila nikaiba kuku ya mume wangu ambaye amenunua ila nipeleke. Nilivyopeleka pale kwa mtaalamu ile kuku, akaenda akachinja ile kuku, sijali tengeneza tengeneza hadi yale madawa akaanza kunipiga ni chali mwilini. Basi yule mtaalamu akaniambiaje, na nataka mume wako na yeye afanyeje? Aje. Basi nikamwambia, basi nimerudi nikaenda nikamwambiaje, mume wangu ila kuna mtaalamu sehemu fulani. Akaniulizaje, wewe ulishawahi kwenda? Nikamwambia hamna, sijawahi kwenda. Ila nasikia tu watu wanafanyeje? Wanaongea, mimi sijawahi kwenda hata kwa mganga. Basi kesho yake, sasa muda huo tunaongea tumeelewana. Kesho yake akaniambiaje, basi tuje twende. Tukaenda. Tulivyoenda pale, yule mganga akamwambiaje, wewe mama yako ndio ambaye anasababisha muelewani na mke wako. Mama yako ni mchawi, kaa makini na mama yako vizuri. Tulivyorudi kuja nyumbani, akaniambia nimenipeleka pale, yule mganga ameenda kusema kwamba mama yangu ni mchawi. Mama yangu ni mchawi ndio, baba yangu sio mchawi.
Ndo akawa amejua hapo. Lakini wewe ulikuwa hujamwambia kwamba mama yako anataka umuungane kwenye chama.
Nilimwambia tu siku moja akanipiga.
Ulimwambia akakupiga? Yaani kwa nini alikupiga sasa?
Hata mimi sijui kwa nini alinipiga.
Wakati ulikuwa unatoa tu taarifa. Simama na Bwana Yesu, sawa? Naamini Bwana Yesu atakuponya na atakuokoa. Bado anakufuatilia mpaka leo. Kwa sababu ulikuwa unaota unawekewa kitu mgongoni. Ushawahi kuota hiyo ndoto?
Nilishawahi kuota.
Uliota unawekewa ni kama alama, kila unapoenda wanakutazama, kila unapoenda wanakufuatilia.
Hata kuna siku nilienda kipindi nakaa Mwanza kabla sijahamia kuja Dar. Nikaenda kanisani nikaombewa, mapepo yakanitoka, akasema mama yangu ananifuatilia, anatuma madawa, yani anachuma madawa kutoka mkoani hadi nilipokaa mimi, kwa anafuatilia mpaka na watoto wangu.
Mungu akusaidie. Naamini Mungu atakutetea, sawa?
Amina.
Amen.
Amina.
Neema iwe juu yako na Mungu akusimamie, sawa? Amen.